Ndio.
Sasa namna pekee ya kukwepa bills za hospitali ni kufix maisha yako.
Mhm. Safi.
Yani kae vizuri.
Hiyo. Aha.
Ndio.
Bill hospital. Fix maisha yako.
Fix maisha yako. Sio kasema oh sijui nini, imepanda imeshuka, kumbe wewe mwenyewe ndo unajiwekea zile doctor's appointment.
Wewe mwenyewe unajitengeneza. Unakosea mwenyewe kwenye maisha yako.
Sasa unayafix vipi?
Ndio.
Hapo sasa.
Kwanza, cha kwanza kabisa, hiki Makea amefaulu sana. Kula vizuri.
Moja.
Kula vizuri.
Vizuri.
Sio unaungaunga mwana?
Hapana.
Ah.
Kula vizuri kama DJ Makea.
Ndio.
Kula vizuri.
Ako bien, ako bien.
Au kama mimi.
Ah, wewe
Tuache. Ili swala tuliacha, usitupeleke huko.
Tutalijadili baadaye.
Usitupeleke huko. Cha pili, fanya mazoezi at least mara tatu au kama ukiweza wiki nzima 7 days, lakini at least mara tatu kwa
Ndio.
kwa wiki.
Kwa wiki.
wiki.
Okay.
Alafu mazoezi sio mpaka sijui bebe vyuma sijui fanya. Yaani hata unaweza ukacheza bolingo lako half an hour ukawa sawa, ama piano yako.
Kama inde vile.
Au kama vile ambavyo huwa nakimbia mimi.
Au unatembea.
Vizuri tu.
Cha tatu, kuwa mtu wa movement.
Okay.
Yaani utumikishe mwili wako. Unajua,
Ndio.
Cha nne, tumia vifaa bora kazini. Kuna watu shida tunazipatia kazini.
Kweli.
Inawezekana kitu unachokaa, sijui nini unachotumia, mwingine kazi yake labda anasimama sijui muda mrefu, so tumia vifaa bora kazini.
No. Muda mrefu.
Tano, ondoa sukari, sijui zile jam, sijui masiagi siagi yale, mikate na bidhaa za aina hiyo zote ondoa nyumbani.
Okay.
Zisiwepo. Zisiwe sehemu ya mlo wako. Sita, ongeza muda wa kutembea kwa miguu.
Ah, kweli.
Yeah. It's very sad mtu akimwona mtu wa taifa lingine anatembea kwa miguu anamsifia, anaona it's fine.
Anafanya mazoezi.
Tembea Lupokela. Yule jamaa sijui imekuwaje, sijui maisha yamemfanyaje jamaa.
Lupo tumemuona.
Jamaa kachoka sana.
Unajua hii ni mara ya tatu namkuta anatembea.
Anatoka kazini anatembea kwa miguu.
Yaani
Vipi?
jamani, kutembea ni mazoezi.
Tiba.
Sio hali ngumu ya maisha.
Usimchukulie mtu katembea na miguu ukaona kwamba hana pesa.
Yani kuna jambo limemkuta. Jambo gani?
Na tunaona wenzetu muda mwingine mpaka wanatumia baiskeli kuelekea makazini.
Au mtu baiskeli.
Waziri anaenda na baskeli kazini. Haya. Kingine, jifunze kusurvive mapenzi. Kuna watu mapenzi yanawatesa sana.
Jamani, mapenzi yana
Ni tatizo hii, kulala siwezi.
Kwamba tupunguze.
Jifunze kusurvive. Ujambo upunguze. Yaani likikuta jambo, survive.
Ah, mapenzi.
Punguza pombe pia.
Hapo sasa.
Huyu jana pia nilipita mitaa yake na leo nimekatiza mitaa hiyo hiyo nikashindwa kumepuka.
Huyu jamaa eh?
Anaitwa Milambo pale mjini X, also known as Twitter back then.
Ah. Safi sana. Pombe.
Nimkuta.
Fanya mazoezi Lupo.
Mapenzi. Ah, mimi mazoezi huwa niko jogging hapa.
Mani mapenzi yananitatiza,
Alafu unakula sasa.
Mimi nakula, hakikisha basi unapunguza hayo nani
kulala siwezi,
Hizi
anayoimba.
kusema siwezi, chakula sitaki na kiona sumu.
chakula hizi chakula nakiona.
Amekuumiza sana.
Huwa unakula Lupo.
Hakikisha una survive kwenye mapenzi.
Mpe Lupo hiyo.
Hayo itupe. Hiyo ngoja wewe irushe inapodondokea ndio hapo hapo. Si umeona?